Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ameagiza mgambo walioenda soko la Samunge jijini Arusha na kuwafanyia fujo kisha kuwanyang'anya wafanyabiashara vitu vyao wakamatwe ndani ya saa 24 kuanzia sasa, kisha wamtaje aliyewatuma kuonea wafanyabiashara na pia mgambo hao warudishe vitu vyote walivyovichukua. Akiongea na chombo kimoja cha habari kwa njia ya simu, Makonda ameagiza pia msimamizi wa soko hilo asimamishwe kazi mara moja na mamlaka iliyompa kazi na kisha uchunguzi uanze kufanyika ili kubaini kwa nini soko hilo haliishi migogoro. Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kitendo alichofanya mgambo hao kimemsikitisha mno. Makonda amesema endapo maagizo yake yasipotekelezwa ndani ya saa 24, viongozi wote wanaohusika na soko hilo atakula nao sani moja. Tarehe 31 Januari 2025, wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko hilo la Samunge lililopo katikati ya jiji la Arusha waliandamana na kufunga barabara inayoelekea maeneo ya Mushono, kikubwa wakilalamikia miundombinu ya maji taka kupasuka na kugeuka usumbufu wakati wakiendelea na shughuli zao. Ukiachana na miundombinu ya maji taka kwa mibovu na kutiririsha maji machafu kwenye soko hilo kwa zaidi ya siku 3, lakini wamedai adha nyingine ni kusumbuliwa na mgambo kwa kuwafukuza katika maeneo yao ya kila siku.
Tunataka haki yetu kwa sababu tulikuwa tumekaa pale nje ya soko mbele ya kabichi, wakatufukuza kwa ajili ya chemba. Kwanza walitufukuza kabla ya chemba, chemba iliwafumuka wakawa kutufukuza, tukaondoka. Tumerudi kwenye ukuta, wanatuambia ukuta utatudondokea, nako wakatufukuza. Tumekaa kwenye bajaji, leo wanatuletea mgambo asubuhi asubuhi, wakatufukuza. Ndio maana tukaamua kufunga barabara kwa sababu ushuru wameshaupokea, na kwa siku tunatoa 800. 500 ya ushuru, 200 ya usafi, ya ulinzi, 100 ya usafi. Alafu eneo tunalofanyia kazi la bajaji na tunalipa ushuru. Alafu bado tunafukuzwa.
Natutegemea. Tutaenda wapi? Makonda yuko wapi? Aje kieleweke.
Tumesema hivi, sisi fujo hatutaki, lakini kwa sababu ametaka fujo, acha tuanzishe. Wenyewe wamesoma, wako ofisini, wakishapokea tu ushuru wanaondoka. Sasa kwa sababu wanapokea ushuru wetu ndio wanatufukuza na migambo na kutupiga. Leo hatutatoka. Mkuu wa mkoa
Hata hivyo, baada ya maandamano hayo kushamiri, alifika mkuu wa wilaya Arusha Joseph Mkude na kuwatuliza wafanyabiashara hao, huku akiagiza watengewe sehemu ya nje ya soko hilo ambapo watakaa kwa wiki moja, huku serikali ikiendelea kuwatafutia maeneo watakapofanya biashara zao.
Wanapenda sana usafi. Sema neno usafi. Usafi wa mazingira. Mimi nawapenda sana. Arusha ni safi. Arusha ni pasafi, wanapenda usafi. Ni mji wa watu wengi, watalii wanaokuja kutembea, ndugu na jamaa. Tunauhitaji usafi kwa kweli. Lakini kwa siku ya leo, wafanyabiashara, wakati mnaendelea na shughuli zenu, nikasikia mmetozwa ushuru, na eneo ambalo mmetozwa ushuru ni eneo ambalo lilizuiwa, si ndio eh?
Ndio.
Sasa basi, nimetaarifiwa kwamba eneo ambalo mlikuwa mnafanya biashara lina chemba ambayo inatoa maji taka, si ndio eh?
Ndio.
Na mnalipenda eneo hilo isipokuwa halijafanyiwa kazi, si ndio eh?
Ndio.
Sasa nimeongea na wataalamu, wamekubali na wapo niko nao, wanataka kufanyia usafi eneo hilo la chemba na kuliweka vizuri na mazingira mazuri ya kufanyia kazi katika eneo hilo. Sasa basi, kwa sababu wanafanya kazi kuanzia leo na nyinyi mnataka kuendelea na shughuli zenu sehemu ambazo mmepanga, ili hali na sisi tunaendelea kuutaka usafi, basi kwa siku ya leo mpaka itakapokamilishwa hiyo kazi, tutakuwa tunafanya kazi zetu za biashara katika maeneo ambayo mmetoka awali. Arusha oye! Arusha oye! Yaani mrudi kwenye maeneo yenu haya mliotolewa kwa siku ya leo, mkaendelee kufanya kazi. Arusha oye! Mnarudi kwenye bajaji kufanya kazi zenu wakati tunaandaa eneo hilo la chemba ambayo mlikuwa mnafanya biashara.
Hajanielewa? Hajanielewa?
Wamekuelewa isipokuwa
Tunataka
jamani,
mwisho tunarudi kule. Maana leo mgambo huku ametufukuza huku tunafanya mpaka saa 2.
Hakuna mgambo atakaye kufukuza. Huyu ni mkuu wa wilaya anaongea. Kwa nini hatuheshimu?
Tulipotoka kule tumekuja huku.
Jamani, mmesikia huko? Mkuu amesema
Arusha